Bwana, ni siku nyingine tena, au sio? Kama kawaida, harakati za mtu mweusi nishatoka kupigika hapa. E bwana, siku ya leo bwana, mimi nimefarijika sana. Unajua nimefarijika nini leo bwana? Leo bwana nimefarijika bwana. Baada ya siku kadhaa kupita, balozi aliposti kwamba bwana, hakuna Mtanzania ambaye amejeruhiwa. Watu hapa tunaishi kwa amani, sijui ni na nini, amani ipo, lakini hamna Mtanzania yote ambaye amepata matatizo. Naona bwana, tukaja tukampostia video bwana, walopata matatizo hapo, huyu hapa jamaa kapigwa raba bullet ya kwenye taya na imempelekea mpaka kwa mlemavu wa maisha, maana ule ni ulemavu wa maisha. Ushaona bwana, kweli video imeenda viral, picha zimetembea final, balozi kapata ujumbe kweli. Balozi wetu mzuri bwana, kaenda kweli ku make sure, kaenda kumwangalia mgonjwa. Ni kitu ambacho kimeleta faraja sana kwa Watanzania kuona kwamba balozi yuko pamoja na sisi na tatizo hili limetokea, final ameenda. Unaona bwana, hii ndo maana kubwa ya social media, hii ndo maana kubwa ya kufikisha habari, unaona. Lakini mheshimiwa balozi, tunashukuru sana, lakini bwana, hapo bado una safari ndefu sana. Yaani mimi binafsi nilikuwa nataka, so mimi binafsi yani kwamba kwa Watanzania ambao wako Tanzania ambao hawajui watu wanaishi vipi, au sio? Nilikuwa nataka au tulikuwa tunaomba wanaopata tabu wa Tanzania ni wengi sana, yani ni wengi, ni wengi yani. Umeona, labda ungekuwa unafanya tours, kuna sehemu moja inaitwa Matentini pale Johannesburg. Ukifika Johannesburg pa CBD, ukiulizia Matentini wapi watakupeleka. Mheshimiwa Balozi, hebu nenda kafanye ziara pale, kaongee na vijana wako. Nenda kaangalie vijana wako jinsi wanavyopata tabu pale Matentini. Nenda ukawaangalie jinsi vijana wako wanavyolizalilisha taifa. Tunashukuru Mungu kwamba Pretoria na Port Elizabeth ni mbali, lakini umeweza kufunga safari na kwenda kumwangalia mgonjwa. Unaona, hii inaonyesha kwamba ni jinsi gani unasimamia majukumu yako vizuri. Basi ukirudi Pretoria, Mheshimiwa Balozi, Pretoria na Johannesburg pale sio mbali, ni mwendo wa dakika 20 mpaka 25 au 30. Nenda Matentini ukatembelee vijana wako, nenda ukaone vijana wako wanavyotubu, Mheshimiwa Balozi, vijana wako wanavyolitia aibu taifa. Baada hapo utaongea mwenyewe na utaona kitu gani ambacho kinaendelea. Mheshimiwa Balozi, tunakuomba.